Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS
Rita alivyonitafuta kwa ajili ya kuwa jaji kwenye Bongo Star Search, niliona Rita is fashionable. Salama is fashionable. Mimi nilikuwa nina kipara kama muuza duka, Mchaga muuza duka. Kwa hiyo nikasema, je, I need to look for an image. Unaelewa? Ndo nikaanza
Cool.
nikaeka rasta.
By the way,
Lakini ilikuwa kwa ajili ya BSS.
lakini pia imekuwa kama fashion sasa hivi kwa wasanii wetu wa Bongo, yani anaforce hata weke zile rasta fake zile, ili mradi aonekane ana nywele fulani hivi. Hiyo imekaaje?
Sasa rasta ni fashion. Tofauti na dreads. Unajua dreads ni kitu kingine, ndio najaribu kuwaelimisha watu. Dreads ni utamaduni, dreads ni dini. Umeelewa? Ukiona mtu ananyoa dreads kufanya issue fulani, ujue amesaliti dini yake.
Master J, sasa hivi namwangalia Bongo Star Search, namuona ni mtu ambaye ni mpole season hii, yani naona kama ni mpole. Nini kimefanya uchenji kutoka kule kwenye kuwa, like, mbona Master J anatukata hivi mpaka hapo ulipo sasa hivi?
Sijui, unajua mimi inategemea na watu wenyewe ambao washiriki ambao wamekuja. Yeah, safari hii naomba niseme kweli, tuna watu wataona tuna washiriki wakali sana, kwa sababu everything that watu wanaona kwenye social media sasa hivi na kwenye TV, sisi tuko mbali. Unajua wakati wao huku TV inaonyesha top 50, sisi tayari tuko top 16.
Wow.
Kama sasa hivi tuko top 16, lakini bado kwenye TV wao wanaona vya nyuma. Kwa hiyo tuna washiriki wakali sana. Sina mengi ya kusema kwa sababu kusema kweli safari hii watu wataona, kwa sababu bado unajua zile stage za mwanzoni kuna wale ambao wanachekesha, umeelewa? Kwa sababu BSS ni bure, hatulipishi mtu kuja kufanya usaili, kwa sababu lengo la BSS ni kuwapa nafasi wale watu vijana ambao wana uwezo lakini amini wana vipaji lakini hawana uwezo. Kwa hiyo sasa ukishasema ni bure, ujue unakutana na vitu vingi sana. Kwa hiyo bado kuna vitu vya kuchekesha chekesha, lakini ukishafika top 16 kama tukofika sasa hivi, pure talent na wengi ni wakali. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni kwa sababu mwaka huu tumepata watu wengi ambao ni wakali. Kwa hiyo hamna haja ya kubonda bonda sana kumwambia mtu bana, wewe unafanya shughuli gani? Nalima, nenda kalime. There was no need to do that safari hiyo.
Okay, lakini pia kazi yenu, mimi ni mfuatiliaji mzuri sana Bongo Star Search. Kazi yenu nakutana na vitu vingine mpaka najiuliza hawa watu baada ya hapo huwa wanaenda kufanya nini? Kwa mfano, kuna mtoto alikuja pale akasema, jamani, mimi nimekuja tu kuwaona, yani sina kingine chochote, sijaja hapa kuimba, ashachukua namba na nini. Ile kwenu nyie huwa inatengeneza kitu gani kwanza?
Kama nilivyosema, ile ni platform. Mtu yote ambaye anataka kuonyesha chochote kile ambacho anacho, umeelewa? Sisi tunaruhusu. Mwisho wa siku ni show ya rappers, I mean, waimbaji na rappers. Mwisho wa siku, umeelewa? Lakini hata mtu kama anaigiza tunamruhusu. Umeelewa? Kama nilivyosema, ile ni platform ya kuonyesha kipaji chako. Ndio maana saa nyingine utaona tunaweka actors, tunaweka comedians, unajua wachekeshaji, tunaweka waigizaji, kwa sababu tunataka tu tuonyeshe, jamani, kuna mtu fulani huku Kigoma, kuna mtu fulani Dodoma ana kipaji hichi, kwa sababu lengo letu sisi ndo hilo. Sasa changamoto ambayo tunayo Tanzania, watu ambao wanafanya movies au watu ambao wana record labels hawaelewi kwamba lengo la, yaani sisi tukishamaliza kazi yetu wanatakiwa kuwachukua wale watu. BSS sio record label. BSS ni platform ya kusema jamani,
Tumewaonyesha, wachukueni, wafanyie kazi.
kama Peter Msechu tumemchukua, alikuwa yani hiki kidole kinene, tumemtoa Kigoma, jamani, Peter Msechu huyu hapa kwa mfano. Umeelewa? Sema Tanzania hawawachukui. Unajua Ulaya by the time unafanya America's Got Talent kwa mfano, ukifika top 20, record label zimesha kupigia simu, bana, huyu ashinde asishinde, tayari sisi tuna mkataba wake huu hapa.
And speaking of American Got Talent, kwenye American Got Talent kuna vitu vingi, kuna mambo ya yani magician, kuna vikorongozo kama vyote.
Sasa kibali chetu cha BASATA sio hicho.
Ni complication yake ni nini?
Kibali chetu sio hicho.
Unajua ukifanya shughuli kama hii inabidi ukaombe kibali BASATA. Sasa kibali chetu sio hicho.
Ujue kuna watu ambao wanaiangalia Bongo Star Search ni waigizaji wazuri sana, lakini hawajapata tu uwezo, ndio hivyo wakipita huko kwenye vikundi kundi wananili, lakini wakiangalia Bongo wanasema wao, imefika, natamani nikashiriki nifanye kitu fulani.
Hiyo
Hamjafikiria labda kufanya zaidi na zaidi huko tuweze kuwainua na wengine?
Bado tunaboresha tu. Unajua BSS tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kwa level za Kitanzania. Bado tunaboresha BSS yenyewe, bado wewe unaelewa, bado tunaiboresha. Umeelewa? Inabidi ifike sehemu tupate budget kubwa tufanye production ambayo ni kama hizo za nje, umeelewa? America's Got Talent.
Yeah.
Kwa hiyo bado tunaboresha BSS. Kwa hiyo hatuwezi kusema wakati bado tunaiboresha hii hapa tuanze kuhangaikia sijui platform nyingine, kwa sababu sisi kile kibali ambacho tumepewa na BASATA ni waimbaji, rappers wanaruhusiwa.
Tayari. Okay.
Sasa ukianza kusema sijui wachekeshaji au magicians, hicho sio kibali chetu. Kwa hiyo hiyo ni show nyingine.
Ila magician kibongobongo unaweza ukapigwa mawe.
Eh?
Yaani magician kibongobongo wanaweza
Unasema, wanaweza kusema wewe mchawi, kwa hiyo unaweza ukapigwa mawe.
kukupiga mawe. Kumbe ni kipaji.
Lakini umeleta hoja nzuri, tunafahamu na tulisema kwamba tukishasimama kwa sababu bado unajua huku bado tunapafanyia kazi, tukishasimama huku tutaangalia na huko tu tutaona tutafanyaje.
Okay. Unaufahamu muziki mzuri, vizuri kabisa. Anapokuja mtu anataka kufanya kama alivyofanya fulani. Kwa mfano, kuna yule kaka alikuja anaimba na sauti sijajua kama anaiunda au ndivyo alivyo, kama Alikiba. Ulivyoisikia ulisema, maana MADAME_RITTA naona yeye alisema kweli duniani wawili wawili. Lakini kwa upande wako wewe ambaye unafahamu mziki na unajua kabisa vision ya mtu akipita kama fulani iko vipi, unazungumziaje watu wa design hiyo?
Okay, ni nzuri alipokuja mara ya kwanza sawa, umeelewa eh? Lakini mimi niliishia kumwambia kwamba kama utaendelea kuimba kama Kiba, hiyo haitufai. Kiba yupo tayari na unajua ndo wewe utakuwa copy tu, unaelewa, and huwezi kuwa better kuliko Kiba. Lakini kama umeweza kuja kama Kiba hivi ukajitambulisha, tumefurahi. Ukija tena uje na kitu tofauti. Umeelewa? Haina maana kusema kwamba bwana huyu hapa tunakupitisha kwa sababu una sound kama Alikiba, tunakupitisha tena kwa sababu unafanya vizuri, yani unaimba kama Alikiba. Sasa ukija kushinda, huwezi kwenda kushindana kwenye soko na Alikiba. Alikiba will always be better.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi abadilike. Unajua, hicho mimi nimemwambia inabidi abadilike. Otherwise mimi nitampa no, haina maana.
Vituko ni vingi, vichekesho ni vingi, hasira pia huwa zinatokea sometimes, lakini huwezi kuzionyesha. Kwa upande wa kituko, like mtu alikuja akafanya nini? Kuna watu wamekuja wamefanya vituko vingi. Kuna watu wamekuja wanatafuna nyembe, sasa sijui alimeza, sijui ilikuwaje. Wewe ni kituko gani ambacho ulikiona ukasema hapana, huyu jamaa sio nchi?
Zamani kama nitoa kwanza hapo.
No, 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 no. Okay.
Kwa hiyo mimi nilishindwa kuangalia vinyonga yule, well, marehemu sasa hivi kwa sababu alifariki, Mwenyezi Mungu alaze roho yake.
Yeah.
Vinyonga mimi nilikuwa sina tatizo, kina Salama alikimbia, Rita alikimbia, lakini huyo mimi nilikuwa nafikiria je, wakati wa namba 2 itakuwaje? No, kwa hiyo mimi sikuangalia hiyo, ilinikwaza sana. Au vituko vingine ni vya kawaida, matusi, unajua kurushiwa sijui mkojo sijui hivyo, tumeshazoea sisi unajua.
Na ndo changamoto mbaya zaidi mimi nadhani hizo, ila zinawapa nguvu ya kuendelea mbele
Yeah, of course. Unajua binadamu anaweza kaamini yeye anaweza, lakini kweli hawezi. Kwa hiyo pale unapovunja ndoto yake huwezi kujua ata react kivipi. Kwa hiyo wengi wana react vibaya na hatuwezi kuonyesha kwenye TV.
kabisa.
Hatuwezi kwa sababu matusi ni mengi, vurugu.
Na kadhalika. Kwa hivyo vitu tunakuwaga hatuvipeleki, havifiki kwenye TV.
Anakuja mtu anapiga show hapo afu amtaki kutunza, kwa hiyo hata mtunzi nyie amtaki kabisa. Okay. Sasa
Alafu hiyo imeshakuwa fashion sasa hivi. No, Ommy Dimpoz ndo kaanzisha huo ujinga.
Kwa hiyo itakuwa nazo nyingi.
Sijui hela zinamwasha. Anazo nyingi kweli.
Atafute mtoto sasa hivi.
Kweli.
Okay. Sasa wakati tunamalizia, nikiangalia Master J wa sasa hivi, muonekano wake na yule ambaye mimi nimemfahamu ni tofauti. Nini yani kilikuinspire kuwa hivyo ulivyo?
Ukimdate mtu kama Sha lazima ukivaa kishamba utoki home. Mi sina hobby ya kuvaa vaa, naomba nikwambie ukweli, lakini Sha ndo ananiangalia ananiambia, wapi bwana, hebu rudi rudi rudi, huwezi kuvaa hivyo.
Wow.
Kwa hiyo mara nyingi yeye ndo ananichagulia kwa sababu yeye ana hobby ya fashion. Anasemaga, kama nikivaa vibaya ananiambia huwezi kutoka hivyo kwa sababu watu watashangaa, hivi Sha kweli aliruhusu? Kwa hiyo hiyo issue ya kuchange ilikuwa ni kwa sababu yake yeye. Unaelewa?
Na kwa hiyo hata kunyoa zile rasta ni yeye pia alo.
Unajua yeye tangia mwanzoni alikuwa hapendi zile rasta. Rasta mimi nilivyokuwa nagonga, nilivyokuwa Master J producer, nilikuwa sina rasta.
Oh.
Miaka yote sasa wewe umeniambia 94. Mimi si nimeanza kugonga biti 93. Kwa hiyo nilikuwa sina rasta, nilikuwa na kipara. Unaona? Kwa hiyo siku nilivyonyoa kama P-Funk alivyonyoa, niambia, naona umerudi kwenye roots. Yeye aliniambia hivyo. Kwa sababu mimi nilikuwaga hivi zamani, tangia zamani. Rita alivyonitafuta kwa ajili ya kuwa jaji kwenye Bongo Star Search, niliona Rita is fashionable. Salama is fashionable. Mimi nilikuwa nime kipara kama muuza duka, Mchaga muuza duka. Kwa hiyo nikasema, je, I need to look for an image. Unaelewa? Ndo nikaanza
Cool.
nikaeka rasta.
By the way,
Lakini ilikuwa kwa ajili ya BSS.
lakini pia imekuwa kama fashion sasa hivi kwa wasanii wetu wa Bongo. Yaani anaforce hata weke zile rasta fake zile ili mradi aonekane ana nywele fulani hivi. Hiyo imekaaje?
Sasa rasta ni fashion. Tofauti na dreads. Unajua dreads ni kitu kingine, ndio najaribu kuwaelimisha watu. Dreads ni utamaduni, dreads ni dini. Umeelewa? Ukiona mtu ananyoa dreads kufanya issue fulani, ujue amesaliti dini yake. Rita alivyonitafuta kwa ajili ya kuwa jaji kwenye Bongo Star Search, niliona Rita is fashionable. Salama is fashionable. Mimi nilikuwa nime kipara kama muuza duka, Mchaga muuza duka. Kwa hiyo nikasema, je, I need to look for an image. Unaelewa? Ndo nikaanza
Cool.
nikaeka rasta.
By the way,
Lakini ilikuwa kwa ajili ya BSS.
lakini pia imekuwa kama fashion sasa hivi kwa wasanii wetu wa Bongo. Yaani anaforce hata weke zile rasta fake zile ili mradi aonekane ana nywele fulani hivi. Hiyo imekaaje?
Sasa rasta ni fashion. Tofauti na dreads. Unajua dreads ni kitu kingine, ndio najaribu kuwaelimisha watu. Dreads ni utamaduni, dreads ni dini. Umeelewa? Ukiona mtu ananyoa dreads kufanya issue fulani, ujue amesaliti dini yake.
Usisahau kusubscribe, kulike